Sasa kuna jamaa amfika akasema nyi mwacheni.
Eh.
Watu wakaanza wakamwangalia jamaa yule, wakamwangalia wote wote wamwangalia jamaa afu akaondoka.
Mm. Sio polisi lakini.
Sio polisi.
Watu hao ni wa kawaida au watu wa ajabu?
Kawaida tu.
Watu wa kawaida eh.
Akaondoka.
Eh.
Ila ni kuna mbizi bibi alinikaribisha ni usiku nimelala kwake nasikia tu sauti sauti za ajabu.
Na maana unapofika huko kwa mtu akakukaribisha yule bibi. Kwa hiyo usiku ndo kaanza kusikia sauti za ajabu.
Sauti.
Ni polini lakini usiku kaanza kusikia sauti.
Alafu nachungulia dirishani mataa tu, mji hauna umeme wala nini, mataa yanawaka.
Eh. Kibao. Magorofa nini.
Kama Marekani.
Acha bana.
Vyo vyo tu. Sasa hapa mimi naondoka. Oh, nilipita mbona.
Eh, eh. Eh, kapita. Siku ya pili tu kaondoka.
Na mambo mengi tu, ila marefu na mengine mpaka nasahau.
Tuambie yote ndugu yetu. Yaani wewe leo hapa tunataka story, tunapiga story ili watu wajue kwamba mwamba huyu Saibogi kapitia mambo mangapi kwenye hili. Unajua dunia na mambo mengi sana mdogo wangu, umeelewa? Unajua watu wanateseka sana. Kwa hiyo hata wewe unavyoongea hivi afu wewe umeanza kuwa mtoto wa mtaani, watu wengi wanajifunza vingi. Yaani hata watu ambao wanazaa na wanawake ovyo ovyo, basi lazima wawe wanakuwa na malezi mazuri kwa watoto wao, kwa sababu kuwaepusha na adha kama uliokutana nayo tunayo, sababu mpaka sasa hivi tunaongea mshikaji Saibogi bado ni mtoto wa mtaani, unaelewa? Lakini kama unavyojua kapitia mambo mengi, anapitia mambo mengi. Wewe mwenyewe mtazamaji unasikiliza mambo ambayo anayapitia, yanatia huruma, mengine ya kushtusha, ya ajabu, lakini Mwenyezi Mungu kamweka hai mpaka leo. Angalia akafika mpaka sehemu ambazo yeye mwenyewe hazijui kibinadamu, yani hawezi hatafika. Sasa Saibogi anataka tusumilie kila kitu kuhusiana hapa Logamboshi ilikuwaje? Maana wewe umesema mwana mataka kimbia, ila kuna vingine vya kumbuka. Sawa, tuende kasi. Eh.
Nilivyokimbia hapa nilienda kulala makaburini, nimeamka nashtuka nipo tena kule kule kwa bibi.
Uko wapi?
Kwa bibi.
Ah, ina maana ulirudi tena kichawi sasa. Mm.
Nipo tena kwa bibi.
Mm.
Nikamwa mimi nikamwaga tu bibi, nikamwaga tu kuondoka.
Mm.
Bibi narudi nyumbani. Kama kurudi.
Bibi alisemaje?
Nasema wewe kama naenda nenda tu. Mjini huu mimi naujua tu mimi tu. Nikaamua kurudi mpaka huko naviona tu na vitu vingine hata sija kuviona.
Mm. Mm. Ulipotoka kule sasa. Na maana ulipotoka kule ulikuwa unaviona vitu vingi sasa. Moja kwa moja ukaifika wapi? Sasa kule urudije? Unaona siliisha sasa, kusema na laki.
Nilirudi, mimi si mzee mishemishe, nilirudi.
Eh.
Nilirudi.
Uh-huh.
Nilipofika tena huko nilienda Mbinga.
Mm.
Nilipofika tena Mbinga nikakaa siku mbili siku tatu. Nikarudi tena hivi huku.
Mm.
Nimekaa tena huko, nikawa tu Mbinga kule nilitoka na vyuma. Nilienda kuiba vyuma, niliiba vyuma vya 50,000. Limu kama zile pale. Niliiba kama 4.
Lemu za gari.
Za mpya. Nilipata 50,000.
Uliingia dukani kabisa au ilikuwaje?
Si dukani.
Eh.
Ilikuwa zimefungwa tu minyororo, nilichomoa.
Mm.
Walinikimbiza ila kunikamata.
Uliiba vingapi?
Yaani niliiba vitu vya 50,000 kwenye mambo yetu sisi,
Eh.
kama vya mpya wenyewe analio tu wanapima tu kama kibovu tu, ndio hivyo. Nilipata kama 50,000.
Mm.
Nilipopata hiyo hela ndio nipo huku Songea, Songea mjini.
Mm.
Nilipopata hiyo hela nikaondoka, nikaenda kama Peramiho. Nimeenda Peramiho kule nikaanza niliiba troli. Nilitoka kule saa 11 usiku.
Mm.
Nikatembea mpaka Likuyu, Likuyu bana nikatembea hadi kufika huku nilifika saa 2 asubuhi.
Mm.
Nilipofika nikaliuza, nikalivunja vunja, nikaliuza, nikapata kama 30,000. Nilipopata 30,000 nikaelekea wapi? Nilielekea Masasi. Nilipofika Masasi kule
Kote kuna safiri na lori tu.
nilipanda tu gari.
Ah, ulipanda nini basi? Ulilipa nauli.
Nilipofika kule na kule kwenye sina ndugu, ningefika sehemu kwa balozi sendagi. Nilipofika kule nikalala stendi, nilipolala stendi asubuhi tu na mimi nikajichanganya na wenzangu mishemishe.
Kwa hiyo umefika Masasi, umewakuta watu wengine mtaani wako pale. Walikuwa wengi sana pale Masasi, wako wengi sana.
Niliwakuta mimi sio wengi sana. Nilikutana naye mimi sio wengi sana. Sijui watano tu.
Na wenyewe hawana wazazi.
Ndio napenda sana kwenda kwenye muziki.
Wanapenda kwenda muziki.
Na tunatoboaga hadi asubuhi. Tumekaa kule mpaka mwezi. Ilipofika mwezi mmoja.
Sasa Saibogi, Masasi pale uliishije?
Ndio hivi hivi ninavyoishi huku.
Yaani kwamba
yaani natafuta vyuma tunapata kula. Nauza.
Kwa nini vyuma na sio makopo?
Makopo nakotaga, nakota ni yani nikiwa huku nakota. Ya maziwa. Tunapata kula.
Kwa kumbe sometime vyuma, sometime makopo, maisha yanaenda. Na kulala ndio nilikuwa nalalaga stendi. Kule wapi? Hamkuwahi kuiba huko Masasi?
Kule hatukuiba. Hatukuiba, tukarudi. Turudi wawili.
Ina maana wakatoka nao kule wakaja nao huku sasa.
Ila na wenyewe alirudi. Hao walikuwa wakubwa.
Aha.
Wakubwa.
Walikuwa wakubwa.
Mateja.
Ndio kwa washikaji zako sasa.
Mwingine yupo hapo msikiti wa Waarabu.
Mpaka leo yupo. Mzima au bado na bado tena?
Yupo ni mzima ila afya yake kidogo imenali imezofika. Anakula madawa kila siku. Sasa ndio hivyo, ila kuna mwingine ila hapa hapa yeye ametokea Tunduru. Amechukua aliba nini madirisha aluminium, akampiga tu sindano ya shingo mpaka sasa hivi anatembezwa kwenye kigari cha wagonjwa kile.
Yupo hadi sasa hivi?
Teja mmoja anamburuzaga wenzake.
Ah, kuna teja yuko, mimi sijawahi kumuona huyo. Yuko hapa Songea. Yaani huwa wanamburuzaga kwenye machela.
Alimpiga dawa kansa. Yaani ile sumu ya kansa. Ndio.
Kwa anaumwa. Mlivyo kule mlirudi mko mkiwa wawili. Mlirudi na kama usafiri wenu wa lori au mlirudi na usafiri gani?
Turudi wa lori tu. Tukafika huku tukaachana. Tulivyoachana na sasa nilipewa tu baskeli. Nikachukua baskeli nikaenda Liganga. Liganga unakupata?
Nafahamu.
Nilienda kwa baskeli. Nilichukua baskeli siku hiyo hiyo na nikauza siku hiyo hiyo.
Na kukodi. Kwa hiyo Liganga ulienda kuna issue gani?
Naendaga vyuma chakavu.
Ah. Na vyuma chakavu. Lakini kule Liganga viko vingi sana.
Hivyo vingi. Napataga 50,000 siku moja. 70,000.
Hapo sawa. Sasa Saibogi, wewe mama hajawahi kukuita nyumbani kwamba urudi nyumbani uje ukae na mimi?
Anaweza kakaa ananitaka, Ila tu mimi tu sijaamua bado kwenda.
Ila ukiendaga huwa unakutana naye.
Na nikipata nauli naenda. Naenda kwa mama.
Na ushawahi kuiba simu? Wizi wa simu ushawahi kufanya?
Ndogo, simu ndogo. Smart kitochi.
Uliibaje hiyo simu?
Ilikuwa na leo wapi Matomondo. Nilikuwa naenda Liganga. Nimetembea tembea, nikakuta tu nyumba mlango upo wazi, nikapiga hodi mara tatu sijasikia mtu. Nikaingia nikakuta tu simu imechajwi. Nikachomoa chaja, nikachukua nikaondoka.
Kama yako hiyo nikaichukua.
Nikaondoka.
Chaji kaiacha hapo?
Nikaangalia angalia hela hamna.